Yeah, e bwana Zindani, tunazo taarifa za kocha Nabi. Kocha Nabi miongoni mwa makocha ambao e bwana wanasifika sana hivi sasa, anafanya vizuri na klabu yao ya Young Africans, na tunafahamu shughuli yake El Professor Nabi, aliyempa jina sijui ni nani, lakini ni profesa kweli kweli, mambo yako hivyo. Siku za hivi karibuni tuliweza kushuhudia kabla ya Taifa Stars hawajampata kocha mkuu, kulikuwa na fununu nyingi sana kwamba bwana anahitajika pale kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini mbali na hilo pia utafahamu pale nchini DRC Congo kulikuwa na taarifa nyingi sana kwamba alikuwa anatakiwa na Chupi za Mazembe pale kutokana na hali yao kuwa mbaya. Kwa hivyo mzee mkubwa anamtaka pale, namzungumzia Joseph Katumbi pia alikuwa anamtaka kwenye timu ile. Kukawa na fununu hizo, rumors kibao. Sasa tumefungua kodi ya mzee wa Kudere, mzee wa Zindani. Yeah, welcome back here na kufahamisha hichi ambacho kinaendelea pale Young Africans. Hakikisha umesubscribe, ungana nasi. Yeah, hivi sasa mambo yako hivyo. Sasa kwenye Zandani leo tumefungua kodi ya mzee wa Kudere kama ambavyo nimekufahamisha, akizungumzia mkataba wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi na wananchi Yanga Africans. Inasemekana kuwa Nabi alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu pale Jangwani, akaenda mbali na kuweza kusema kuwa kwa wakati ule Nabi alikuwa hayuko moto sana kama hivi sasa, ila sasa inawagharimu Young Africans. Ngoma inaishia mwishoni mwa msimu huu, mambo yako hivyo, na waliofia hatofanya maajabu haya kwa mkataba wa miaka miwili kuvunja na kumlipa pesa ndefu, na mambo yako hivyo. Kwa hivyo Young Africans wenyewe mabosi hakutegemea kwamba mzee atafanya vizuri, lakini hivi sasa amefanya vizuri na hivi sasa inawagharimu. Hii ni kwa mujibu wa mzee wa Kudere, mzee wa Zindani. Tumefungua kodi ama tumekufungulia kodi ya mzee wa Kudere na vitu kama hivyo. Elezea kile ambacho unakifikiria kuhusu Nabi. Subscribe, endelea kupata taarifa, burudika na za kimichezo.